Tunaitizama taarifa ya nahodha msaidizi wa klabu ya Simba, si ndivyo Shalom?
Mhm.
Alikuwa akitoka Mohamed Hussein Usinga anakabidhiwa Fabrice Luamba Ngoma.
Mm. Luamba Ngoma. Naam.
Sasa kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, Ngoma ameandika ujumbe ambao ni kama anawaaga hivi mashabiki wa Simba.
Mm.
Na by the way, mwaka wa kimichezo tayari umekwisha kumalizika hapa nyumbani Tanzania baada ya kumalizika kwa michuano mbalimbali ambayo inasimamiwa na shirikisho la michezo hapa, shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania kwa maana ya TFF.
Naam.
Na Ngoma ni mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anakipiga ndani ya kikosi cha Simba. Sasa andiko lake limezua utata hivi, ni kama msimu ujao hatovaa jezi ya Simba Sports Club.
Na Simba si wameshathibitisha?
Wameshathibitisha? Sina uhakika bado.
Simba bado.
Bado hawajathibitisha kwamba ni mchezaji mwenyewe binafsi.
Hawajathibitisha. Yeye kupitia kwenye kurasa zake
Mm.
hususan Instagram ni kama amewaaga mashabiki wa Simba hivi. Ameandika, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote walionifanya nijisikie nyumbani kwa maana ya Simba Sports. Asante kwa Mr. Salim Try Again na Boss Mohamed Dewji walionileta hapa misimu miwili iliyopita. Lakini asante kwa kocha, wafanyakazi, wachezaji ambao tulishiriki chumba cha kubadilishia nguo pamoja. Hatukuweza kufikia baadhi ya malengo yetu, lakini kumbukumbu zote zitabaki milele akilini mwangu na moyoni mwangu. Kwenu mashabiki wa Simba, asanteni kwa sapoti yenu. Msikate tamaa, nyakati bora zaidi ziko mbele, hasa mkiwa na kocha kama Fadlu Davids. Asanteni sana na baraka njema kwenu. Hayo ndio ambayo ameandika Fabrice Luamba Ngoma kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amewaaga mashabiki wa Simba, ama ni kawaida ya wachezaji msimu ukimalizika kuna namna ya kufariji mashabiki, hususan malengo yakiwa yamekwenda ndivyo sivyo, Mabena?
Kwa Ngoma of course imekuwa ni trend ya wachezaji kuweza kuaga ama kutoa shukrani msimu unavyokuwa unatamatika, lakini kwa harufu ambayo ipo ndani ya Simba kwa Ngoma na Simba yenyewe, kuna taarifa ambazo inaonekana ni za uthibitisho kwamba mchezaji anaondoka ndani ya Simba, na hiyo pia ni kutoka kwa wakala wake, naye anasiliba hayo maneno kwamba Ngoma anakwenda kutafuta changamoto mpya msimu ujao. Sasa kulikuwa na taarifa za ndani kwamba Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anatarajiwa kuongezewa mkataba na ulikuwa umeanza kuandaliwa hapa mwishoni mwishoni.
Mm. Yeah, kwa sababu kwanza walikuwa na mpango wa kumwacha, nadhani ilikuwa kama sio dirisha dogo basi ni msimu huu.
Yeah, ilikuwa dirisha dogo msimu huu.
Kwa sababu mkataba wake ulikuwa ni miaka miwili. Na msimu huu wa miaka miwili ndio ulikuwa unaenda kutamatika, na walisema wanamuongezea mkataba wa miaka miwili tena. Naam.
Na mwisho wa siku, na unajua Ngoma performance yake ndio ilianza kuchagiza viongozi wa Simba kuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa aende akaongezewe mkataba. Tukumbuke wakati huo kulikuwepo na Debora Mavambo ambaye alikuwa anamfanya Ngoma akae nje, ambaye alikuwa ana perform vizuri sana.
Yes.
Sasa baada ya Ngoma kurejea, ikawa nafasi ya Debora Mavambo haipo tena kwenye squad ya Simba. Mwisho wa siku viongozi wakaona kwamba kuna haja ya kuongeza mkataba kwa Ngoma kwa sababu ana impact kubwa na ni mchezaji ambaye ana experience kubwa ndani ya Simba kushinda mchezaji yoyote. Na mwisho wa siku sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Ngoma anaondoka kutokana na yale ambayo yanaelezwa huko ndani kwenye masuala ya kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanashinikiza masuala ya migomo, kudai bonus za wachezaji pindi ambapo zinakuwa zinacheleweshwa.
Tena.
Tumeona hapo wakati wanaelekea Simba kwenye dabi, kuna masuala ya bonus zinaelezwa kwamba kwenye michuano ya kimataifa Simba wachezaji wake walikuwa wameahidiwa katika kila michezo, hizo bonus bado hawakuwa wamepatiwa. Kwa hiyo inaelezwa sasa Mwamba ni miongoni mwa wale ambao wamebainika pia kuwa wanachagiza wenzao kwamba hebu tudai haki yetu.
Yeah.
Sasa tukumbuke unavyodai haki yako huwa inaonekana wewe ni changamoto, na mwisho wa siku maelewano hayo yanafungua mlango ambao ni kwamba msimu ujao kwa asilimia zaidi ya 99 Ngoma hatakuwepo kwenye kikosi cha Simba.
By the way, ukiachilia mbali ambayo hajathibitishwa kama hayo ambayo Mabena ameyazungumza, nini ambacho Ngoma amekiona kuaga mashabiki wa Simba? Mazungumzo hayajakuwepo baina yake yeye na management ama wakala wake na management ya Simba, ama nyakati za Ngoma zimekwisha kumalizika ndani ya Simba? Shalom.
Kiuchezaji Ngoma sio mchezaji ambaye Ni mbaya. Kiuchezaji sio mchezaji mbaya kwa sababu ametumika msimu mzima. Na ametumika kwenye michuano ya hapa nyumbani na kimataifa.
Kimataifa pia, yes.
Sasa uwezo ukasema kwamba ni mchezaji wa kawaida. Na kwa wachezaji waliokuwa hapo ndani ya klabu ya Simba, mimi naamini yeye ndo ambaye ana CV kubwa kuliko wengine wote. Simba walikuwa wanataka kuchukua CAF Confederation, kitu ambacho yeye alishakichukua akiwa na Raja Casablanca.
Yes.
Simba walifika finali ya CAF Confederation, kitu ambacho yeye alifika hiyo finali akiwa na AS Vita, akafika na Raja Casablanca na akachukua ile kombe. Kwa hiyo mimi naamini yeye ndo mchezaji ambaye alikuwa ni kinara, ndio maana alikuwa ni cap assistance, na maanisha captain msaidizi na hodha msaidizi. Kwa hiyo alikuwa na umuhimu mkubwa ndani ya klabu. Kuna kitu ambacho lazima tukifahamu. Kama haya ambayo anazungumza ni kweli, basi Simba ni ngumu sana kwenda kufikia malengo. Kwa sababu kila unapomaliza msimu mchezaji mwenye top CV anaenda kuondoka ndani ya klabu yako, ina maana unatafuta mtu mwingine wa kwenda kutengeneza timu yako. Na Simba wajue kwamba klabu ni system. Ni system ambayo inatengenezwa kwamba wachezaji wawe adoa na klabu yako. Yaani wawe wafia chama, wawe wanathamini mafanikio ambayo wanapambania kuliko kitu kingine chochote kwenye klabu. Mfano, kuna vilabu ambavyo vinapitia nyakati ngumu, lakini huwezi kusikia msimu unapofikia tamati kuna wachezaji hawatamani kwenda kuchezea ile klabu. Ila wachezaji wakiwa wanaondoka kwa some incidents ambazo sio nzuri ndani ya klabu, ina maana klabu hakuna mchezaji ambaye mkubwa utamshawishi aende kuchezea.
Shalom, unataka kuniambia kwamba kulikuwa bado kuna uhitaji wa Fabrice Luamba Ngoma ndani ya Simba kwa profile yake na CV yake, na kwa kutizama pengine imesaidia nini Simba?
Clatous, naam. Kwa mfano, akati Chama anaondoka tulikubaliana kwamba Chama sio mchezaji wa kustahili kuendelea kukaa ndani ya klabu ya Simba. Lakini ukiangalia Chama ndo alikuwa mchezaji mwenye profile kubwa kuliko mchezaji yote ndani ya klabu ya Simba. Twende kuangalia mchango mkubwa.
Mchango pia mkubwa.
Twende tukaangalie Chama alienda klabu gani na huko alikoenda ameenda kufanya nini. Sisemi kwamba Simba walikuwa wanastahili kuendelea kubakia na Clatous Chota Chama kwa sababu kubwa moja, Simba walikuwa wanamtegemea Chama kama mwokozi. Kwa hiyo Simba ilitakiwa Chama aondoke ili watengeneze timu ambayo haitomtegemea mchezaji yoyote. Lakini tangu alivyoondoka Chama tumeona Simba ambayo imetengenezwa ya kuto kumtegemea mchezaji yoyote, au Simba bado inategemea wachezaji wamefeli. Kwa hiyo Simba bado inatengenezwa katika namna ambayo ni ya kumzunguka mchezaji au ya kuzunguka kikundi fulani cha wachezaji. Unaona tofauti ya Simba na Yanga. Simba wamemwacha Chama, Chama ameenda Yanga. Angalia kule ambako ameenda. Yanga inacheza kwa kumzunguka mchezaji?
Hapana.
Hapana. Kuna nyakati ambazo kwa mfano kama jana mchezaji kama Pacome Zouzoua amekuwa underrated wa kawaida sana. Wamekuja kuonekana wachezaji wengine kabisa. Yaani jana Pacome vile alivyokuwa anacheza na kukimbia na yani tuseme kutaradadi ndani ya uwanja hakuonekana kabisa dhidi ya Singida. Amekuja kuonekana mtu mwingine. Max jana ndio ambaye alikuwa na ball na kudance kwenye zile njia zake na mikimbio yake. Wakina Duke Abuya wana ball na kudance katika njia za mipira, na ndio maana jana Buke ameenda kufunga. Lakini pia ukimwangalia Clement Mzize ameenda kuscore na alikuwa anakimbia kwenye mikimbio na channel zile zile ambazo alikuwa anakimbia kwenye mchezo wa Simba. Goli alilofunga Simba ndio alilofunga vile vile Singida. Why? Kwa sababu Yanga haichezi kwa kumtegemea mchezaji mmoja. Tayari wana aina ya uchezaji wao.
Yeah.
Tayari wameshatengeneza kikosi. Tusizungumzie sana kuhusiana na Yanga, ila twende kwenye Simba. Sasa kwa Simba kwa sasa utasema kwamba it's okay mchezaji hata Fabrice Luamba Ngoma akiondoka. Cha kwanza sio mzao. Na maanisha kwa nini nasema cha kwanza sio mzao? Angekuwa mzao tungesema huyu ungeweza kumlipa hata kiasi cha pesa ambacho sio kikubwa sana. Kwa mfano ukiangalia kwa nini Yanga hawezi wakaachana na mtu kama Mudathir Yahya, hawezi wakaachana na mtu kama Mkude, hawezi wakaachana na mtu kama Sure Boy, kwa sababu faida ya wachezaji wa kizawa hawa wanaweza kukofa katika nyakati ambazo wachezaji wa kigeni wanaweza kupata majeraha, na tunafahamu payment yao haifanani na mgeni. Huyu ni mgeni, anaweza kaa analipwa pesa nyingi na anaweza kadimandi pesa nyingi, wakati huo huo asikofe kitu kikubwa sana. Tunaweza tukasema it's okay kwa Fabrice Luamba Ngoma hata akiondoka it's okay. Je, tuna uhakika gani Simba product ambayo anaenda kuleta ikawa bora zaidi kuliko ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye ameondoka? Hiko ndo ambacho kinakuja kwenda kuuliza why Fabrice Luamba Ngoma aondoke na pengo lake, je Simba wataenda kulizibaje? Na tutakuja kuangalia msimu utakavyoanza, mtu ambaye amemleta ana udhania gani. Kwa mfano mimi Akiondoka Fabrice Luamba Ngoma, ukamleta mzao mwenye product kama ya Fabrice Luamba Ngoma kubwa, ikawa zaidi ya Fabrice Luamba Ngoma, kwa mfano kama Faisal, na ukamlipa pesa ambayo ulimtaka kumlipa Fabrice Luamba Ngoma, it's okay, yani 100% utakuwa umefaulu.
Bado Fabrice Luamba Ngoma anaendana na falsafa za Simba.
Lakini kama kwa mchezaji ambaye amekaa msimu zaidi ya mmoja akiwa top performer, hata kama
Kwa sababu kuna kipindi tunaamini ilishafika nyakati za Simba kumwacha Fabrice Luamba Ngoma aendelee na maisha yake, lakini baadaye akarudi kwenye form na akamshawishi Fadlu Davids kuendelea naye na kumtumia kwa msimu mzima.
Simba kutaka kumwacha Fabrice Luamba Ngoma ilikuwa ni kutokana na kumpata Debora Fernandes. Wakati huyo Deborah Fernandez ukija kumwangalia na Yusuf Kagoma wanaweza akawa na aina moja ya uchezaji. Yaani ni sawa sawa na Simba pale. Mtu kama Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue wana style ambazo zinataka kufanana sana za uchezaji.
Yes, yeah.
Na hata madhaifu yao yanataka kufanana. Wote ni wadhaifu katika swala zima la mikimbio. Sio wepesi, ni mabeki ambao unaweza kusema ni viumbe wazito. Twende kwa mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma na Debora Fernandes. Hawa ni wachezaji ambao wana aina tofauti kabisa ya uchezaji. Ukimchukua Kagoma ukamchukua na Kagoma, Ngoma na Kagoma, hawa pia ni wachezaji ambao wana aina tofauti.
Ngoma na Kagoma ya.
Ukimwangalia Ngoma, ile style yake ya uchezaji ni mipira mirefu, mipira ya kutupa. Hiko ndo ambacho anakuofa, lakini pasi ambazo zimekamilika, hiko ndo ambacho anakuofa. Kingine ni experience yake. Ingawa katika kipindi cha pili Ngoma huwa anakuwa down sana, na hapo ndio ambapo huwa Simba Ngoma akichoka unaiona pia Simba kuna sehemu kuna pengo linaonekana. Yaani unaanza kuona kabisa Simba inaruhusu mashambulizi. Kama utampata mchezaji mwingine kama Ngoma, ana uwezo wa kutupa mpira ambayo Ngoma ana uwezo wa kuitupa, lakini pia ana uwezo wa kuichezesha timu kama vile Ngoma ambavyo alikuwa ana uwezo wa kuichezesha timu. Ana uwezo wa kuruka mipira mingi ya juu kwa sababu msimu huu Ngoma anaondoka na magoli mawili au matatu. Kuna ile aliyofunga Azam, kuna ile aliyofunga Kagera Sukari, na sijui kuna mchezo gani tena alifunga.
Nafikiri ni wa kimataifa kama kumbukumbu zangu ziko sahihi.
Na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuscore pia na anacheza katika nafasi ya kiungo. Kwangu mimi it's okay, kwa sababu utakuwa na mchezaji ambaye anaweza kukuofa vitu vingi kama yule aliyoenda kuondoka. Lakini ukiwa na mchezaji ambaye anakuja tena na style ile ile ya uchezaji ambayo labda iko chini ya Ngoma, Simba moja kwa moja watakuwa wamepoteza mali kwa upande wangu.
Sasa sawa. Imani ya Shalom ni kwamba si sahihi pengine kwa namna ambavyo nimemuelewa Fabrice Luamba Ngoma kuondoka ndani ya Simba. Imani yako iko vipi Mabena? Ni sahihi kwa yeye kuaga ndani ya Simba ama ni sahihi kwa Simba kuona sasa inatosha kwa Fabrice Luamba Ngoma? Kwa sababu mpaka kufikia hatua hiyo ni kwamba tayari imetosha.
Sasa unajua kwenye swala la timu huwa kuna kitu kimoja tu ambacho ni input na output vinatazamwa.
Yes.
Kama Simba wakaenda kupata mchezaji bora zaidi kwenye kikosi cha Simba kwenye nafasi ya Fabrice Ngoma, Ngoma akiwa amesha kuwa released, ameondoka, hakuna kelele yoyote ambayo inaweza ikapigiwa, kwa maana ya kwamba pengo lake linakuwa limezibika vizuri sana. Lakini endapo pengo la Ngoma likawa linaonekana ili hali Simba amefanya proper replacement pale, mchezaji anaonekana hawezi kudeliver kile kitu ambacho angalau hata nusu ya kile ambacho Ngoma alikuwa anakifanya, hiyo inakuwa ni changamoto. Ndio tunarudi pale kwamba Simba hawakuwa sahihi kuachana na mchezaji kwa wakati huo. Kwa hiyo kwenye masuala ya usajili kuna pata potea. Unaweza ukaachana na mchezaji leo hii kwenye squad yako ukiamini nyakati zimeisha, alafu ghafla akaenda kufanya makubwa kwenye timu nyingine, alafu unaanza kuwaza kwa nini huyu ambaye mmemsajili haendi kutoa kile kitu ambacho kinastahili. Kwa namna Simba jinsi ilivyo na wanakoelekea, unaona kabisa inawezekana kukawa na ugumu wa kuendelea kubaki na Ngoma, ingawa Ngoma ni mchezaji mzuri sana kwenye swala la kuichezesha timu, ingawa kuna mapungufu machache ambayo ni kwenye swala la energy. Energy yake kuna muda anaweza akakuofa ndani ya dakika 70. Baada ya hapo inakuwa ni changamoto, na ndio maana kuna muda tumekuwa tukimuona mtu kama Yusuf Kagoma anapiga sana viatu maeneo yake ambayo unakuta kuna muda alitakiwa awe amesaidiwa na mwenzake Ngoma. Kwa hiyo ukiwa na namba 8 bora, ukiwa na namba 6 bora, kuna muda hawa watu wanakusaidia kwenye majukumu, unajikuta sasa walinzi wanakuwa na clearance chache ambazo zinakuwa ni za mara chache. Tofauti na hapo, maanake tunazungumza ubongo wa timu yoyote duniani unaanzia kwenye setup ya kiungo, kwa sababu kiungo ndo panapo decide timu yako ikiwa haina mpira, inatakiwa ikae vipi, inatakiwa icheze vipi, lakini wakiwa na mpira, hapa ndipo ambapo panaanzisha upishi wa kwamba timu yako inaendaje mbele na inashambuliaje. Kwa hiyo kwa Ngoma alikuja akiwa na sifa ambazo ni za kupiga zile pasi elekezi ambazo ni ndefu za kutawanya masafa, ambazo kwa sifa kidogo alitaka kufikia kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Mkude, kwa maana kupiga zile pasi za mbali ambazo zinasafiri na kufika.
Yeah.
Na kuna wakati tulikuwa tunamuona mwenye sifa hizo alikuwa ni ndani ya Simba Serge Pascal Wawa, mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kupiga pasi hizo. Lakini kwa sasa mahitaji ya Simba jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza siku za hivi karibuni, unaona kile kitu ambacho wanatakiwa kukitoa Ngoma ni kama hakiendani na Simba wanavyotaka kuweza kukifanya.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi nafikiri bado inabaki ni 50-50 kwamba kwangu mimi nitakuja kuihukumu Simba endapo watakuja kumleta mtu ambaye hafiki hata nusu ya kile ambacho Ngoma alikuwa anakitoa au kufikia kile chote ambacho Ngoma alikuwa anakifanya. Kwa hiyo tukumbuke Simba wamekuwa wanafanya sajili nyingi sana ambazo mwisho wa msimu unakuta wanaenda kuachana na wachezaji zaidi ya 10. Kwa hiyo unakuta ndani ya sajili 13 walizofanya last season, pengine wachezaji watatu tu ambao ndio tegemezi. The rest unakuta bado nguvu ni ile ile, utatumia kina Kapombe, kina Zimbwe, utatumia kina Che Malone, lakini pia hapo hapo utaendelea kuwategemea kina Kibu Dennis. Lakini kama unaingia sokoni unaleta sajili ambazo ni bora za kuzidi kile kitu kilichopo, maanake ndo pale ambapo unakuja kuona kwamba Simba inaenda kuziba yale magap.
Yes.
Na tukumbuke kwenye masuala ya quality. Quality lazima Simba waizingatie kwenye sajili zao.